Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Mheshimiwa Shekhe Kaimu Shekhe wa wilaya ya Singida Vijijini, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Ikungi, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Rashid kutoka benki ya CRDB, Ukti Amina kutoka polisi na mwenzi wako, lakini mkuu wa itifaki baraza ya mkoa, mashekhe wa kata, maimamu, maratan ukhra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena nirejee kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa taufiki ya kuweza kukutana leo baada ya kukutana mwezi wa 12 2021. Katika kikao hicho tulizungumza mengi na tukawekeana mikakati maalum nini mashehe wa kata watakaporejea wakafanya. Nitasema machache, na kwa kuwa mpo, kila shekhe wa kata itabidi atoe mrejesho wake katika kikao chetu cha tarehe hiyo, mwezi huo, mwaka huo, yale tuliyoyaazimia, yale tuliopeana majukumu kwa kila shekhe wa kata kwenda kufanya. Moja, tulipeana majukumu hapa ya kila shekhe wa kata akahakikishe katika kata yake ana Waislamu wangapi, ili kurahisisha viongozi wetu wanayosimamia maendeleo waweze kufanya kazi zao kwa urahisi baada ya kupata tathmini ya kujua kwamba kila kata tuna Waislamu wangapi. Na nataraji ofisi yangu ilitoa utaratibu wa namna ya kuchukua zile takwimu za wajane, mayatima, vijana, wazee. Lakini pia bado tulienda mbali kidogo na mali za baraza ambazo zimo katika kata zenu. Sasa leo ndiyo ni siku ambayo ya kuleta mrejesho. Nataraji siku ile ile kwa waliyekuwepo tulipanga muda maalum. Nafikiri tulipeana takriban miezi mitatu, kila shekhe wa kata tutakapokutana awe ameleta mrejesho katika kata yake, tuweze kujua kuna Waislamu wangapi, ili tuweze kufanya tathmini ya mambo yetu. Kwa hiyo kwa hilo nataraji mtakuwa na majibu. Lakini baada ya hapo tukasema tukishatambuana Tufanye kazi ya ukusanyaji wa zaka, na tukasema wadau wa kwanza wa kuonesha mfano, tukasema ni sisi wenyewe viongozi ambao tuliobahatika kuwa na mashamba, kwa kile ambacho tutakachokivuna basi tuwe ni wadau wa kwanza wa kuonesha mfano kutoa zaka. Na tukaazimia kila kata iweze kutengeneza utaratibu wa kujenga sehemu ya kuhifadhia zaka, na tukatoa wito kwa viongozi, ufike wakati viongozi kujitambua kikweli na kubadilika, kujitambua katika kupokea amana za Waislamu, lakini pia kujitambua katika uadilifu wa kuhifadhi kile ambacho kinachotokewa, kinachotolewa na wenye kutoa. Historia inaonesha baadhi ya viongozi wachache wamekuwa sio waadilifu, si wenye kujitambua. Matokeo yake kwa kuto kujitambua kwao na kwa kuto kuwa waadilifu kumepelekea kuwavunja moyo waumini wetu wanaotaka kutoa zaka. Wao wamekuwa ndio chanzo cha kuwavunja nguvu watoaji wasiweze kutoa. Kwa hivyo tukasema kwamba sasa umefika wakati viongozi wa kama shekhe wa kata, maimamu kujitathmini na kujilazimisha kuwa waadilifu, kuwa wa kweli. Lakini ndani ya kikao hicho hicho cha mwezi huo wa 12 tukasema na kuelekeza wakati huu tulionao sasa, ule ushehe wa kungojea fatha, talkini, dua, khitma, ndoa, kwa wakati huu tuseme hivyo ni vitu vya ziada. Ni wakati sasa wa kutazama mwelekeo wa dunia ukoje, lakini pia na mazingira tunayoenda nayo. Shekhe wa kata ndiyo chombo cha juu cha mwanzo kabisa katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Japo kimuono inaonekana ndio chombo cha chini kabisa, lakini ndiyo chombo cha juu katika utekelezaji, ufanikishaji wa masuala mazima ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa nini? Kwa sababu msikiti ambao ndio muhimili mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania upo kata, upo katika kata. Misikiti yote hii iko kata, haiko makao makuu, iko kata. Waislamu wanaoingia katika misikiti hii wanaingia kwenye misikiti ambayo iko ndani ya kata. Kwa hiyo mtaona kwamba viongozi wa kata, mashehe wa kata, katibu wa kata, mwenyekiti wa halmashauri ya kata Mnao wajibu mkubwa wa kutoa ufanisi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ufanisi huu unaanza kupatikana kupitia nyinyi. Sasa ikiwa ufanisi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA unapatikana kupitia nyinyi, halafu nyinyi wakati huo huo mkawa hamjitambui, mnaelewa kwamba nyie kazi yenu kubwa ni fatha, tahtimu, ndoa, kwenda kuzika. Kumbe kuna majukumu mengine huko ambayo yanayowajibikieni nyinyi. Kwa mfano, shekhe wa kata ya Majengo, kata ambayo ndani yake kuna kituo kikubwa pale kinaitwa Ubungo. Hapo hapo Ubungo hapo. Sijui kama shekhe wa kata anatambua tathmini, yuko hapo? Hebu simama kidogo tuone mfano. Shekhe wa kata huyu, namuuliza swali hapa hapa mbele yenu, kama kweli shekhe wa kata hii Ubungo sipo kwenye kata yako, wewe unatambua kwamba hapo kuku zinachinjwa ngapi kwa siku?
Leo tuko kwenye ukarabati
Sijauliza kwamba upo kwenye ukarabati, nimeuliza kwamba hivi unatambua kwamba kuna kuku wangapi wanachinjwa ambao kuku hao na kupitia cheo chako hicho cha ushehe wa kata wanapita Waislamu wangapi wanakula nyama za kuku? Ni unatambua kwamba kuna vibudu vingapi ndani yake na kuna kuku wangapi ambao ni halali wanaochinjwa? Hujui eh? Nafikiri mmeona uwajibu wa shekhe wa kata eh? Uwajibu wa shekhe wa kata sio kukaa tu kati kungojea talkini, leteo taarifa leo nani kafa. Shekhe wa kata anatakiwa kama hapo Ubungo hapo ahakikishe hapa nyuma masjid tako hapa tunakuja kula nyama za kuku hapa zinachomwa vizuri eh? Lakini shekhe wa kata, unajua nani anachinja zile nyama tunazokula sisi? Kullukum mas'ul. Usiwe tu ni shekhe wa kata, mas'ul inda Allah, taulizwa na Mungu. Wapitao hakuna shida, watapita tu watakula, na wao wakila hakuna shida. Hilo sio dhima ya kwao, wala wao sio mas'ul. Mas'ul wewe unaitwa shekhe wa kata umekaa. Kwa hili manake kila shekhe wa kata anawajibika kuhakikisha chochote kinachoingia katika misingi ya kuhalalishwa kuchinjwa, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni kuku, uhakikishe katika kata yako walio Waislamu na wasio Waislamu wanakula kitu kilichokuwa. Sasa wewe shekhe wa kata, kama utasimama wewe kwa unakwenda kuchinja, ahlan wa sahlan. Kama shekhe wa kata wewe utateua mtu maalum ambao sasa mimi nikiuliza kwa shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya awe ana uhakika wachinjaji wanaochinja pale ni watu sawa sawa, na mimi nikiuliza basi niwe na jibu sawa sawa, na mimi mufti akiuliza huko naye niwe na jibu lililo sawa sawa. Yaani kila mmoja anakaa kwenye sekta yake katika hali ya salama. Kwa hivyo mashekhe wa kata, nahimiza tena kuwasisitiza kwamba kila mmoja ajue wajibu wake na majukumu yake. Lakini pia tukasema juu ya swala zima la migogoro ya ndoa. Tukasema ianzie wapi? Ianzie wapi? Ianzie kata. Ndio kazi yako wewe shekhe wa kata. Hata ukichukua katiba hii ya BAKWATA hii, ukasoma kazi ya baraza la mashekhe, moja ya kazi ya baraza la mashekhe ni kufanya nini? Ni kutatua migogoro ya ndoa kwa wanandoa.
Mujitahidi ndani ya kata zenu musimamie masuala hayo. Wakitoka huko kuja huku wanakuja kwa maana ya rufaa. Maana yake nyinyi mlokuwa kata mmefanya nini? Mmeshindwa. Sasa hili jambo nyinyi limewashinda, lipelekeni mbele. Sasa matokeo yake kwenye hili, kwa kuto kuwajibika kwenu vizuri mashehe wa kata na kwa kuto kutoa huduma mashehe wa kata huko chini, matokeo yake watu huku mfumuko unakuwa ni mkubwa. Watu wanavuka ngazi, wanakuja shekhe nafasi ofisi ya shekhe wa mkoa, najitahidi kuwarejesha. Nikiwarejesha wanaona wameonewa, wanatoka hapa wanakwenda ofisi ya kadhi. Lakini kumbe ofisi ya kadhi kwa mujibu wa taratibu zetu ni ofisi ambayo inatakiwa ifanywe nini? Ikatiwe rufaa. Yaani kuwe tayari kuna maelezo ya kutoka ofisi ya shekhe wa kata. Sasa hapa nikiuliza ni mashehe wa kata wangapi wameshughulikia kero za Waislamu katika ndoa zao? Wangapi wako tayari wanyoshe mikono? Mimi nimeshakaa tayari kufanya suluhu ya ndoa. Lakini hapa nikisema tayari mashehe wangapi hapa katika Fatha? Fatha. Mashehe wangapi washakwenda kushughulikia habari ya Fatha kule? Utakuta wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, viongozi wenzangu, haya ndio tuliokuwa tumeyazungumza kwa kina kutoka huko ambapo tulipokuwa tumekubaliana kwenye huo mwezi wa 12. Lakini leo ndani ya kikao hichi kuna agizo la Mheshimiwa Mufti ambao baadhi yetu wamekuwa ni wazembe, wavivu na wameweka utashi kwenye hili la kusoma. Mashehe wote wa mikoa juzi tumepigiwa simu, na kwa bahati nzuri wakati wenzangu wanapigiwa simu mimi tayari nipo Dar es Salaam, nikawa ninapokea lile agizo wakati wenzangu wanapigiwa simu kwamba kwenye swala la kusoma kwa sasa limekuwa ni lazima, kama ambavyo ilivyo kwa wale waliohudhuria katika mahfali yaliyofanyika Kigoma, yani Bagamoyo, ile mahfali ya tatu, nataraji wamemsikia Mufti ameagiza nini. Lakini juzi limechukuliwa kwa nguvu zaidi na kwa ukali zaidi kwamba kiongozi yoyote aliyekuwa hayuko tayari kusoma uongozi, kusomea uongozi, basi huyo atakuwa yeye mwenyewe amejengua kwenye nafasi yake ya uongozi. Na kwa wakati huo huo tumetakiwa kuweza kufanya covering kwa haraka zaidi kwa wale ambao watakayekuwa hawajasoma. Sasa wito wangu kwenu nyinyi viongozi, maimamu, makatibu, mashehe wa kata, wajumbe wa baraza la mashehe kata, wilaya, mkoa, hima, sote kwa pamoja tujitoe, tusome waliokuwa bado hawajasoma. Na kwa bahati nzuri mkoa wetu wa Singida umeshika nafasi ya kwanza katika mikoa yote, na kilicho tupush ni wilaya ya Singida vijijini. Wao ndio wameshika hatamu katika wilaya zote za Tanzania bara, wao wamekuwa ni namba moja. Kwa namba moja yao hiyo, wao wametutoa sisi Singida, mkoa wa Singida kidedea. Mbona mfurahi? Bwana. Yaani mtaka nyinyi wenyewe mtaki kujipongeza na wilaya zingine naye zimeoneni wivu pia na zenyewe zimeshindwa kuwapongeza, yani imekaa hivyo. Kwa hivyo hebu jipongezeni niwasikie na mimi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi.
Sasa kupitia hilo Mheshimiwa Mufti amependekeza kwamba mahfali ya kimkoa itafanyika mkoani kwetu Singida na itafanyika katika wilaya husika, wilaya ambayo iliyokuwa imefanya vizuri sana. Kwa hivyo endeleeni kujiandaa, baada ya Idi nataraji hilo jambo litafanyika. Baada ya kusoma mkakati wa leo, tutakapotoka hapa, kila kata iende ikaazimie kutengeneza utaratibu wa kujenga ofisi ya kata. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mafanikio ya baraza yanaanza wapi? Yanaanza kata. Sasa ni lazima katika kata zetu lazima tuwe na ofisi. Sawa sawa, lazima tuwe na ofisi ya shekhe wa kata, katibu wa kata anapatikana pale, na wajumbe wa baraza na halmashauri ya kata wanakutana pale. Kwa wakati huu ambao bado, basi kila kata inaweza kuchagua msikiti ambao unaweza kuwa na nafasi ukaweka ofisi yao pale ili kusudi shughuli zikaanza kuendelea. Lakini kuna mfuko wa mufti. Kila kiongozi anatakiwa kuuchangia huu mfuko, na kila kiongozi anapaswa kuhamasisha, shekhe wa kata anapaswa kuhamasisha Waislamu wake katika kata yake. Imamu wa msikiti anapaswa kuhamasisha waumini wake katika kata yake, katika msikiti wake. Kwa nini kumezinduliwa utaratibu wa mfuko wa mufti kuchangiwa na viongozi? Kwa sababu Mheshimiwa Mufti anasomesha kwa takwimu zilizopatikana mpaka juzi watoto 6,000 katika shule za sekondari. Mayatima humo, kuna wale ambao wenye wasio na uwezo lakini watoto wao wana vipaji vya kusoma. Hawa wamefika 6,000 na wanasomeshwa na mfuko wa mufti. Sasa kwa kuwa ni jukumu la kila Muislamu kumsaidia Mheshimiwa Mufti, kukawekwa mfuko maalumu wa kuweza kulipia. Kwa mantiki hiyo basi, naomba viongozi wote tulioko hapa kwa sasa tuwe tayari kuonesha kwamba tuko tayari sisi viongozi wa wilaya hizi tatu ambazo leo tumekutana hapa, wilaya ya Ikungi, wilaya ya Singida mjini, wilaya ya Singida vijijini, na baada ya muda tutakwenda katika wilaya zingine zilizobakia kwa utaratibu. Sasa kwa leo sisi viongozi tuliokuwa hapa tuoneshe utayari wa kuchangia mfuko wa mufti, na ni sipo sana, ni rahisi sana, na hakuna kiwango kikubwa cha hivyo, ni kile kile tu ambacho unaweza unachochangia kwenye klabu ya Yanga, ni kile kile kiwango unachoweza kuchangia kwenye klabu ya Simba, ni kile kile tu kiwango ambacho unachoweza kuchangia katika majukumu mengine. Sasa nianze na wale wenye simu zao za Voda. Hebu inueni simu zenu za Voda hata 200, lakini usitie 200. Hebu tuanze kutia kama 500, 1000, 2000, 3000. Sisi sote tuliokuwepo hapa Mnifuatishe sasa nitakapofanya mimi, alafu wote kwa pamoja tuwe tumeshachangia, na huu utaratibu ndio mtakaopeleka kwenye kata zenu, na utaratibu huu huu ndio mtakayepeleka misikitini kwenu, na utaratibu huu ninaomba kwa hisani zenu utumike siku ya Idi katika viwanja vyenu, katika misikiti yenu. Kabla ya yote, wahusika katika maeneo ya viwanja hivyo wawahamasishe Waislamu ndani ya hiyo siku ya Idi wachangie mfuko wa Mufti kama ifuatavyo. Wenye Voda twendeni, alafu tutakuja na kwenye Tigo. Twendeni nyota 150 nyota 00 kama kawaida, unaweka reli. Nafikiri imekuja utaratibu pale. Twendeni kwenye namba 4, lipa kwa M-Pesa. Twende namba 4. Haya, imekuja hapo menu nyingine inakwambia lipa kwa pesa. Twende namba 1, lipa kwa pesa. Haya, twende namba 1, inakwambia ingiza lipa namba. Bonyeza hiyo namba 1, alafu inakwambia weka namba. Sasa namba hii naomba tuzingatie wote. 54, andika hapa 54 32 59, mwisho weka 5, alafu ipe okay. Haya, weka namba, inakwambia weka kiasi cha kutuma kwa shilingi za Kitanzania. Unataka kuweka 5,000 weka. Unataka kuweka 2,000 andika hapo 2,000. Unataka kuweka 500 weka hapo 500. Unataka kuweka 10,000 weka hapo 10,000. Unataka kuweka hapo 50,000 weka 50,000. Kwa kuanzia hapa mimi naweka 2,000. Tayari nimeshaweka 2,000. Nimesend, nimeambiwa weka namba ya siri. Hebu weka namba yako ya siri wewe unayoijua. Alafu sendi, ipe okay. Inakueleza kwamba umenunua bidhaa kutoka namba 54 32 59 5. Lipa Mufti Development Fund kiasi cha shilingi 2,000. Ndio mimi nilichoweka hicho. Naambiwa bonyeza moja kuthibitisha, na bonyeza moja nimethibitisha. Nangojea majibu ya message yangu, na wewe nafikiri hapo unangoja majibu ya message yako. Nafikiri umepata jawabu hapo ulipo eh? Kwa waliokuwa mmetuma, nafikiri tayari mmekwisha changia ofisi ya Mufti hapo eh? Uliochangia 1,000, uliochangia 2,000, uliochangia 3,000, uliochangia 5,000, uliochangia 10,000. Nafikiri sote hapo kwa pamoja tayari imeonyesha kwamba mchango wako umeshafika, na huu umefika ni moja kwa moja kwenye ofisi ya Mufti, hauguswi na mtu mwingine yoyote ila ni yeye mwenyewe Mufti. Kwa hiyo ukichangia, jua kwamba Sadaka yako imefika mkono salama katika ofisi ya nani? Ya mufti mwenyewe. Asanteni sana. Hii ni namba, ni simu ambayo nimeitumia Voda. Kwa wale wa Tigo wenzangu, na twendeni sasa, toeni Tigo zenu, twendeni. Nyota 151 reli ipe okay. 01. Twendeni namba 5 inakwambia lipa kwa simu. Alafu twende namba 3 mitandao mingine. Alafu twende namba 1 M-Pesa. Alafu inakwambia ingiza M-Pesa lipa namba. Taja namba zile 54 32 59 mwisho 5. Ipe okay hapo. Inakwambia ingiza kiasi. Hapa mie tena kwa kuwa ni huku na huku, kule 2000 huku 3000, itakuwa kwa leo nimechangia mfuko wa mufti shilingi ngapi? 5000. Ehe. Haya, mpe okay hapo. Anakwambia ingiza namba ya siri. Hapa kwangu imeniambia ingiza namba ya siri kutuma shilingi hizo 3000 kwenda kwa mpokeaji wa Vodacom Lipa Mufti Development Fund namba 54 32 59 5. Imekubalika? Kwa hiyo hapa naweka zile namba ambazo nazostahiki ili kusudi niwe nimehalalisha. Weka namba hapo ya siri. Tayari nimepata message mimi na nataraji na wewe utakuwa umeshapokea message hapo. Inakuambia umetuma Tanzania shilingi 3000 kwenda kwa mpokeaji wa Vodacom Lipa Mufti Development Fund, namba hizo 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 kwa jumla hiyo. Kwa hivyo basi nataraji hili sasa kwa viongozi wote kuanzia mashehe wa kata, maimamu, mtalisimamia hili katika misikiti yenu na katika kata zenu kuhakikisha Waislamu wa misikiti yenu mkiamua kila Ijumaa kuhamasisha Waislamu wachangie 200, 300, 400, 500, 1000. Lao sisi tutaona ni kidogo sana, sawa, eh? Lakini zikija zikikusanywa zile kwa waliyechangia 500 500 wakakusanywa wakajumlishwa, tutakuwa tumechangia pesa nyingi sana. Na nitoe wito tena kwa kumalizia kwamba katika viwanja vyetu, katika misikiti yetu, tutakaposali sala ya Idi hii ya tarehe 10, Idi kubwa, basi zoezi la kwanza liwe hili kwa viongozi, maimamu wa sekta zile sehemu zinazohusika, wachukue hii namba na wao wahakikishe wanalifanya hilo, na mimi pale ambapo nitakaposalia nitalisimamia zoezi hili tuweze kufanya kwa pamoja. Tumepokea? Tumepokea inshallah taala. Swala la wachinjaji ni vizuri, muhimu mashekhe wa kata kuhakikisha wachinjaji wanapatikana na mamlaka zenu zinakuwa zinawathibitisha. Kuna uchinjaji jamani, kuna kuchinja na kuua. Kuna wengine wachinji huwa wanaua kama msumeno vile. Sasa lazima mashehe wa kata na wajumbe wenu wa baraza la mashehe muweze kuwapitia watu anaweza.
Sio tu mtu ana uwezo wa kulipa 50,000 basi alafu akawa hawezi, hajui kuchinja, mkawa mnalisha watu vibudu. Nafikiri kwa kufinya muda, kwa sababu hapa tuna wenzetu wa CRDB, nieleze kwa nini tunao watu wa CRDB hapa. Hili ni agizo la Mufti, ameagiza mashekhe wote wa mikoa kuhakikisha maimamu wetu wanafungua akaunti katika benki ya CRDB. Na Mungu bado namshukuru aliniongoza. Mtakumbuka kikao chetu kile cha kwanza nilisisitiza, ila sikuelekeza tu kwamba benki gani, ila nilisisitiza kila msikiti ufungue nini? Akaunti. Lakini huku kiongozi wangu mkubwa yeye akawa ameelekeza. Na kwa nini ameelekeza CRDB? Ameelekeza CRDB kwa sababu tayari CRDB wana kitengo cha Islamic Bank ambao kitengo hicho hakina riba. Sasa hapo mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu muhusika yupo na nafasi yake ipo, na nitoe wito kwenu nyinyi maimamu, kila msikiti uhakikishe unafungua akaunti katika benki hii kwa faida moja ambayo mimi nimeiona kupitia waumini wa msikiti wenu. Mna jambo mnalifanya, mathalan mnajenga ofisi ya kata, mathalan mnajenga madrasa, mathalan mnatanua msikiti. Msikiti huu umefungua akaunti katika benki ya CRDB. Halafu wakati huo huo msikiti wenu kila Ijumaa au kila kipindi huwa tutapita tunachangishana, si ndio? Wakati tunapochangishana tukaweka mikakati kwa kila wiki tunaleta pesa zetu wapi? Benki. Kwa nyinyi ambao mko wapi? Vijijini, sawa sawa, eh? Tunapoweka kwenye akaunti zetu, tunapoweka pale, hawa mabwana wana utaratibu wa kutoa mikopo bila nini? Bila riba. Si nanielewa vizuri? Mimi ndicho nilichowapendea hawa mabwana. Alafu hawakupi fedha hivyo, yani chukua milioni 7 hizo, hapana. Yani wewe unatengeneza estimate yako. Kwa mfano unataka kujenga msikiti, unataka saruji, unatengeneza estimate ya mifuko yenu ya saruji, unataka mingapi? Nondo kiasi gani? Sijui mafundi na matofali. Kwa hiyo ile estimate yenu mnaikoleza pale, halafu inatoka kama ni milioni 20, sawa sawa, eh? Ndani ya milioni 20 nyinyi kwa wakati ule kuipata milioni 20 ni labda baada ya miezi mitatu ndio mnakamata milioni 20, sijui naeleweka? Sasa mnapofanya maombi ya mkopo wenu, mkatoa na ile estimate yenu, halafu mkapeleka pale na akaunti yenu iko pale na inaendelea kusomeka. Naposema inaendelea kusomeka, manake wiki hii mmepeleka 80,000 kilichokusanyika pale, sawa sawa, eh? Kesho kutwa tunakwenda kwenye Idi, si ndio? Idi zetu hizi zimekuwa fedha nyingi sana zimekuwa zinapigwa. Niwe radhi kutumia lugha hiyo. Hazieleweki zinakwenda kwenda wapi yani. Sawa, eh? Sasa hela hizi kwa siku ya Idi hiyo viongozi wakasimama kidete wakakusanya pesa hizo mara moja. Baada ya kukusanya, siku ya pili zikapelekwa wapi? Sio za watu kugawana, maana kuna sehemu zingine watu wanagawana. Sio za watu kugawana siku hiyo kwamba ni siku ya Idi basi wewe chukua hicho, wewe chukua hicho. Hakuna hiyo. Zikusanywe, fungueni benki, ziende kwenye benki. Imefika wakati sasa msikiti unataka kukopa kitu, mnakwenda pale mnakopa. Katika kukopa kwenu mnaletewa mifuko saruji hivi ngapi? 50 hii hapo kwenye akaunti yenu huko, nyinyi mtakuwa mnarejesha kidogo mpaka deni linafanyaje? Huku ujenzi wenu mmeweza kufanyaje? Mmeweza kwenda. Je, huu ni msaada au sio msaada? Tunataka nini Waislamu? Narudia tena, huu ni msaada au sio msaada? Tunataka nini Waislamu? Tunataka nini? Kwa Kwa hiyo kwa kirefu zaidi mwenyewe yuko hapa, nataraji ataliweka wazi kwa ujumla, ila ombi langu kwenu nyinyi Waislamu ni waombeni wenzetu mikoa mingine tayari hili wameshaanza kulifanya. Baya zaidi wao wamekwenda mbali zaidi, kama mkoa wa Katavi wamekwenda mbali zaidi, wameweza kuwafungulia mpaka na walimu wa madrasa akaunti pale. Sasa na sisi hapa tunao umoja wa walimu, nataraji pia sasa nayo umoja wa walimu niweze kuwashawishi na wao waweze kufungua akaunti pale. Kwa kuwa mengi yapo, basi kwa leo niseme niishie hapa niweze kungoja sasa mrejesho, lakini pia tukumbuke mbele kuna sensa ya makazi. Nataraji na nyie mko tayari kuhesabiwa. Mko tayari kuhesabiwa? Wale waliokuwa tayari kuhesabiwa, hebu tuonyeshe mikono. Sote sisi tuko tayari kuhesabiwa, eh? Na hili pia ni agizo la Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, ametuagiza Waislamu viongozi tuwe tayari kuhesabiwa na tuwe tayari kuwaelimisha wale ambao tunawaongoza wajitokeze siku ya sensa na makazi ya kuhesabiwa. Nataraji kwa haya mengi niliokuwa nimezungumza, wallahu waliyu tawfik, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuingie katika mrejesho inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria katika kikao hichi, ni kwamba nimshukuru tu shehe ameenda na wakati, kwa sababu ameunganisha hivi. Alikuwa hakai, yani kwa mfano akimaliza ajenda akae, yeye ameziunganisha zote. Kwa hiyo baada ya kumaliza yeye sasa itakuja tu yale mrejesho, maswali kwanza, mrejesho ule wa kikao kilichopita, lakini itakuja sasa kama mtu ana maswali na nini, shehe atayajibu hapa. Kabla ya kuwakaribisha ndugu zangu hao afisa wa polisi dawati la jinsia akiongozwa na dada yetu pale Amina, lakini na afisa wa benki, nimkaribishe mwenyekiti atoe salamu. Baada ya kumaliza salamu, sasa tunabaki naye masuala moja kwa moja. Tumkaribishe mwenyekiti, karibu shehe.